Dada nisaidie dada.
Yaani kitu nilichokiongea ndio kimekuja kutokea tena. Yaani huyu mtu mzima kuogopa kuchoma sindano kweli? Je, akija kuchoma naye sindano yenyewe, sindano ya asili, kitu cha mkongo na kazi yake ataweza kweli? Aise, ila simlaumu. Huenda ni bado mgeni. Ila mjulishe julishe kidogo. Na mkishakuwa sawa utanicheki. Nitarudi. Dada, naitwa Dr. Kitego.
Subiri kwanza. Huko ndani tunaenda kufanya au ndo unaenda kuanza mahubiri yako?
Laika, naomba tuingie basi ndani tuweze kuzungumza.
Kwani wewe unashindwa kuelewa? Nikwambia nijibu kwanza.
Laika, nakuomba. Tusianze kupiga makelele hapa, tutafaidisha majirani waliotuzunguka hapa. Naomba basi tuingie ndani.
Yaani unachekesha kweli? Yaani wewe kuzunguka kote huko haujaona wanawake wa kuoa mpaka unifuate mimi? Ukiangalia hapa kuna mtu wa kuoa? Mimi sina muda wa kuolewa. Nina muda tu wa kuchezea wanaume. Sijui umenielewa?
Usiseme hivyo. Wewe ndio mwanamke ambaye nimekuona ni sahihi kwangu, ambaye unaweza kunifaa katika maisha yangu.
Yaani wewe naona hela zako hazina kazi. Mimi naondoka.
Laika.
Odi. Odi.
Shikamoo kaka.
Fresh. Vipi? Laika nimemkuta.
Dalaika katoka ila atarudi muda si mrefu.
Kaelekea wapi?
Sifahamu alikoelekea ila muda si mrefu atarudi.
Sikia, Laika mimi nimeongea naye. Akaniambia nikija hapa niondoke na demu yote nitakayemkuta hapa. Ko, mimi naondoka na wewe.
Ah, mimi siendi. Msubirie Dalaika mwenyewe akirudi mmalizane.
Oya, mimi sina muda wa kupoteza, eti nisimame nikae hapa na msubiri Laika.
Kwani kuna nini? Soko amekuja na kuona unalalamika tu. Sikuelewi ujue.
Mwambie hivi akija. Yes, anajifanya mjanja, sio? Basi kama anajifanya mjanja, mwambie mimi ndio kontawa mji wote huu, mimi wanajua bondeni, sio mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, wanajua mimi ndio kontawa. Alafu mimi ni kweli mimi. Sasa mwacha ajifanye mjanja. Nikirudi sasa next time nikinyanyua miguu yangu mimi kuitwa magetoni, nikija hapa sifuate tena mwanamke mimi. Nafuata hela yangu. Nikute hela yangu, sio? Umwambie. Maana yeye kajifanya janja janja na kwepa kwepa. Wewe mwenyewe unasema mambo hayo yajui. Kichokuleta hapa nini kama yajui? Haya poa, mimi naondoka. Ila nikija next time ni hela yangu. Ama zake ama zangu. Mimi naweza nikaunguza ibanda mimi. Unafanya siara ni?
Kwani kuna nini?
Laika, hali ya mgonjwa kwa sasa inaendelea vizuri tu, ila kuna vitu hafanyi, na hivyo vitu alikuwa anaifanyaga hapo awali, kama kula, Mawazo. Mgonjwa wetu anaonekana na mawazo sana. Yaani kuna vitu vinamchanganya akili. Na hata kula naona kabisa mgonjwa hali kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya ni kukaa naye chini, kumshauri, pia kumpa maneno matamu ili atoke kwenye mawazo. Na usisahau kumpa chakula mara kwa mara. Na hata akiwa anakataa, jaribu hata kumlazimisha. Maana akikaa bila kula, si unajua tena chakula ndio kila kitu kwa mwili wa binadamu. Kwa hiyo zingatia hayo.
Sawa dokta, nitatekeleza hilo, maana asije akatufia.
Pia nikupe tu historia yangu fupi ya kazi yangu ya udokta. Kuna mgonjwa alikuwa anaumwa na alikuwa hali, ila kuna dawa hizi hapa nimempatia. Alikuwa anakula huyo, alikuwa anakula kiasi cha kwamba kwa familia yake alikuwa anatia hasara, yaani kilo 2 kula yeye ni kawaida. Kwa hiyo zingatia dawa kwa siku kidonge kimoja kama nilivyokueleza, ila akizidisha zaidi ya hapo atawatia hasara, nyumba mzima mtamchukia na mtakuja kunikumbuka. Kwa hiyo zingatia hilo.
Sawa.
Pia kitakachoendelea au kitakachotokea utazidi kunijulisha zaidi. Acha mimi niende nyumbani kwanza, maana kuna mgonjwa kanipigia simu kuwa na matatizo. So aje hata mimi natibu nyumbani hadi hospitalini. Hata ukitaka nikutibu na kutibu pia, ila usije usiku.
Dogo vipi?
Freshi. Vipi hela yangu?
Dogo sikia. Kwa leo nina hii hapa. Tukikutana kwa mara nyingine mimi nitakumalizia mazingira yako, sawa?
Oya. Tulikubaliana 5,000, mbona unanigia 3,000?
Dogo hapa unavyoniona hivi. Unaona hili begi? Nimetoka kuchukua mzigo hapo. Kwa ndio hiyo niliyobakiza. Sawa?
Baridi. Mimi sikatagi hela. Hii 3,000 unaichukua. Au mwingine tukikutana tena unimalizie 2,000 yangu. La sivyo, ama zangu ama zako. Kuku wa miguu miwili wewe.
Odi. Odi.
Nani tena huyo?
Baba mwenye nyumba.
Haya mzee wangu.
Nyumba nijenge mimi, kodi nisumbue upangaji.
Mzee, shikamoo.
Inasaidia nini asubuhi? Uliniahidi kodi yangu utaniletea asubuhi, mchana, jioni, siku imeondoka hiyo. Sasa leo asubuhi nimefuata kodi yangu. Nataka kodi yangu.
Mbona tunazalishana mzee wangu? Mambo tushayaongea mbona? Kodi yako mimi nikipata siku mbili tatu hizi mimi nitakugea. Na tumeshakubaliana. Sasa mbona asubuhi tena?
Hivi nyumba alijenga shangazi yako au mjomba wako? Hapo pia taarifa zako mimi nazo. Uchafu wote unaofanya katika chumba hiki mimi ninao.
Uchafu gani tena huo mzee wangu?
Nyumba yangu unaifanya kama danguro. Asubuhi unamleta Amina, mchana Zuwena, jioni unamleta Zulfa. Hiki ni chumba cha kulala watu, sio danguro. Kodi yangu mimi hauna, si ndio?
Ila kuleta wanawake humu ndani kubadilisha kwenye chumba hiki, umetazuena Amina, Fatuma, pesa hiyo unayo. Ila pesa kulipa kodi yangu hauna. Nataka kodi yangu. Hivi tumeelewana?
Mzee wangu, mimi Muislamu na nimefunga. Huu ni mwezi Ramadhani. Na kuhakikishia humu ndani ya chumba chako hiki sijawahi kumleta demu yoyote mimi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sijawahi kuja na demu humu. Sasa maneno umeyasikia wapi mzee wangu?
Halafu mimi nakushangaa. Wewe ni kijana wa aina gani? Na pia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unawezaje kupata nguvu za kuleta wanawake humu ndani? Yaani wewe huogopi hata mwezi wa rehema? Mwezi kufanya ibada wewe huogopi?
Hayo yote ya uongo mzee wangu.
Nataka kodi yangu. Umenielewa lakini?
Haya mzee, nimekuelewa mzee. Mzee mwingine bana kama michawi tu. Sasa hizi taarifa amezipataje? Juzi ndo nimekuja na demo na jana hamna aliyeniona. Sasa hivi mzee nimepata wapi hizo taarifa? Itakuwa ni chawi sijui au majirani wenyewe wa Mbeya tu. Ni bora tumekutana hapa. Maana siku mbili kila nikija nyumbani kwenu pale sikukuti. Na nimeshaacha ujumbe wangu nyumbani kwenu pale. Sasa basi, haina haja ya kujieleza tena. Unajua mwenyewe. Nachotaka mimi ni hela yangu. Mwanamke si umeshindwa kunipa. Sasa nataka hela yangu. Sitaki tena machanguduo, sitaki tena wanawake. Nachotaka ni hela yangu. Na leo hapa sitoki bila hela, utanipa tu.
Hivi we kaka, kichwani kwako huko kuna akili eh? Au jua hili na kipala hicho kinakuchanganya? Sina kuuliza. Mapatano yetu kwani yalikuwa ni hayo? Maana naona sikuelewi. Hela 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 unanidai mimi. Na kingine unanishangaza. Maana kama ni mwanamke nimekupa, ila kakushinda mwenyewe kwa uzembe wako na ujinga. Eh? Naona kama vile hazijatimia eh? Utakuwa haupo sawa wewe.
Mimi sitaki kujua kama niko sawa au siko sawa. Nachotaka ni hela. Na sitaki kujieleza sana. Hela leo unatoa hela yangu leo naondoka nayo mimi.
Sasa kama mwanaume kweli, nisogelee hapa. Nisipokuitia kelele za ubakaji. Kwanza kubakwa ni kawaida, ninakuitia kelele za mwizi.
We ita mwizi tu, siogope wala ni leo hela naondoka nayo. Leo nimeamua. Ita mwizi, sema nimebaka, sijali. Leo hela yangu naondoka nayo leo hii.
Sina hela.
Utaipata tu leo.
Wewe naye mbona unatuchungulia? Au umenipenda? Na baba, naomba unisikilize kwa makini. Kama mwanamke nilikugea, lakini ulimshindwa mwenyewe. Siku nyingine tena ukinisumbua, ukinisimamisha kama hivi, nitakuitia kelele za mwizi.
Sitaki maelezo yako. Kila kilichozungumzwa nimekisikia tena kwa masikio yangu. Pesa kulipa kodi hauna. Ila pesa kununua malaya kama wale waliondoka unayo. Sasa basi, sihitaji tena pesa yako. Nahitaji chumba changu nirudishie. Na ukichelewa utakuta vyombo vyako viko nje. Tupa tupa nje, taka taka zote nafuta. Nadhani umenielewa.
Vipi ndugu yangu, mbona simama wakati safari ndo inaanza?
Mimi nimefikia kitu kimoja.
Ni heri unipe hata 10,000 ili mradi na mimi niwe na hela mfukoni.
Silongwe, sasa huko ni kutokuaminiana. Kama kazi tumefanya pamoja, sawa? Na mpango tumeupanga pamoja wa kuondoka mjini. Kwa hiyo tunafika njiani vinaanza kuja vikwazo. Alafu unajua fika kwamba mimi sina chenchi. Ndio maana nimehifadhi hii pesa. Kwani nakuibia ndugu yangu, safari si moja.
Sio tatizo. Tatizo ni kitu kimoja kwamba mimi mwenyewe naweza kuwa na fedha na vishida vidogo vidogo. Kwani nitaka maji paka nikuombe mwana tukanunue maji paka ni kweli.
Sawa ndugu yangu, tusiharibu safari yetu. Safari ndio kwanza inaanza ya kwenda njiani tu kutafuta gari. Na ishakuwa jioni hii hapa. Na watu tukichelewa tu gari ya mwisho itakuwa imepita. Shida si 10,000.
Ndio shida ni 10,000, wewe nipatie tu 10,000. Usitake kuniambia kwamba hela umeacha nyumbani. Hela umeacha nyumbani au?
Sijui hata kama nimeacha nyumbani. Maana kumbukumbu yangu mimi niliweka kwenye suruali hii. Na nilipoivaa nilijua pesa iko humu. Lakini cha kushangaza hamna hela.
Hebu acha masiala bwana. Uliweka kule kwenye suruali hiyo hiyo, unaamini kabisa uliweka kwenye suruali hiyo?
Hata ndugu yangu mimi nakutania.
Yaani
Mimi niweka humu kwenye mfuko humu. Lakini cha ajabu mifuko yote hamna hela.
usio unaleta janja. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Wewe utakuwa umesahau nyumbani, twende ukaiangalie.
Basi twende haraka basi.